Yesu asifiwe sana wa Tanzania. Mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo, ambaye ndiye niliyejitokeza kuirudisha Yanga kileleni. Amen. Ndo nabii ambaye nilisema nina uwezo wa kuifanya timu ya Yanga irudi kileleni, iongoze ligi hii na kuchukua kombe la ushindi. Nikatoa maelekezo kwamba wanachama au watu wa Yanga watume sadaka kwa ajili ya madhabahu. Nilivyotangaza vile, ni watu mbalimbali ambao wamejitokeza kutuma sadaka kwa upande wa Yanga na kwa upande wa timu ya Simba. Lakini lengo na mazumuni, Yanga imekuwa mara nyingi sana inafanya vizuri, inasimama juu ya ligi, ikija Simba inaishusha. Na maana kwamba ni utumwa, kitu ambacho Mungu amenipa nguvu na mamlaka ya kubadili. Nikatoa mfano, kama niliweza kuzuia kisomo cha Arubadili ambacho kilisomwa ili kumwangamiza Afande Sele, kama niliweza kuzuia
Rubadili, nitashindwaje kuifanya timu ya Yanga irudi kileleni? Nitashindwaje kuifanya timu ya Yanga ili ichukue kombe la ligi hii? Mimi si mpenzi wa mpira, mimi ni nabii. Na nikazungumza vizuri tu, kama niliweza kuzuia kimbunga Jobo baada ya Mungu kunipa nguvu, nitashindwaje kuzuia magoli ya Simba kwenda Yanga? Na ni mara nyingi nimekuwa nikiombea timu ya Yanga na timu ya Simba, sababu timu ya na timu mbalimbali mara nyingi sana. Lakini timu ya Simba inavyocheza ng'ambo ya inavyocheza nje ya nchi, Watanzania wote tunapaswa tuiombee Simba, sababu inatafuta ushindi kwa ajili ya taifa. Na ndani ya taifa hili nikasema kwamba nitaiombea timu ya Yanga, lakini mpira ukafanyika vizuri, na mwisho wa siku kukatokea kuahirishwa kwa mechi. Kabla mechi haijaahirishwa, nilizungumza tarehe 7 ya kwamba mechi itaahirishwa. Tarehe 7 nilizungumza na baadhi ya vyombo vya habari vilifanikiwa kupost hizo clip. Clip yangu ilitumwa siku 2 kabla na nilizitumwa zikaenda vizuri ili kuleta tija kwa Watanzania.
Labda wewe ulionaje, kwa maana kama mechi itaahirishwa, maanake umesema imetumwa siku 2 kabla.
Mimi ni nabii, hii hapa. Yaani Jumamosi ya kesho timu ya Yanga mnatakiwa kuishinda timu ya Simba pamoja na sadaka zenu ambazo zimenifikia, lakini mnatakiwa muende kwa majira. Nimeona maono ya hujuma ndani ya timu ya Yanga.
Watakuwa washasikia mchungaji, labda unaweza kueleza sasa ni maono gani ambayo ulipewa na kitu gani ambacho kilitokea labda kilipelekea ile mechi kuahirishwa?
Naona maono ya kuhujumiwa kwa timu ya Yanga. Kama kuna jambo lolote, mimi si mpenzi wa mpira wala sielewi, mimi ni nabii.
Sikiliza point hapo. Maliza point hiyo.
Kama kuna ishara ya kufanyika mabadiliko yoyote kwa habari ya mechi ya kesho, watu wa Yanga, wana Yanga, msikubali, kwa sababu itakuwa ni hujuma.
Mmepata hapo? Kwa unabii huu niliuona.
Unabii huu niliuona. Mambo ambayo yanatekea ni kwamba Watanzania wanielewe. Ninapozungumza mimi sizungumzi sawa na babu zao, shangazi zao, wajomba zao. Mimi ni nabii. Wanaweza wakaenda kunitukana, kuniziaki na maneno mengi, lakini hawawezi kuzuia unabii usitimie. Huu ndio unabii ambao nilipata, sababu kilichofanyika iko hivi: timu ya Simba walipoona unabii wangu nimesimamia pale na sijabadilisha yale maono na sijaondoka, na ndio sababu iliyofanya watafute njia sasa ya kuahirisha mechi au kwenda kinyume na muda wa timu. Kwa nini? Kwa sababu timu ya Simba walichofanya, walileta mganga wa kienyeji wakapiga ramli zao ili waweze kuipa nguvu za kishirikina timu ya Simba ishinde nini? Ishinde siku ya tarehe ngapi? Ya tarehe 8. Yule mganga amepiga manyanga yake akakutana na nguvu ya kinabii ambao mimi nilizungumzia kwamba mimi kama nabii kwenye nchi hii timu yangu itashinda. Sasa mganga aliwashauri kama wataweza kubadilisha muda, kama wataweza kubadili muda, kubadili nini? Kubadili muda wa mechi, hapo ndipo watashinda.
Sasa Simba wakajichanganya, wakatumia TFF ili kuhujumu ule mchezo wa tarehe 8. Simba na mimi nasema kama nabii, na
Lakini TFF wanasema walipokea maelekezo kutoka kwa serikali, maana Wizara ya Michezo.
wiza kama wangekataa wangefanywa nini? Mimi nasema TFF walipokea hayo maelekezo baada ya uchawi wa timu ya Simba kushindikana siku ile, wakaambiwa ile majira ya unabii. Maana unabii wangu ulihusu majira nini? Ulihusu majira ya muda. Umeelewa? Unabii uliosikia. Unabii nimezungumza siku mbili kabla kwamba mpira utaharibika kwa sababu moja mbili tatu na msingi nikataja. Sasa kama TFF walikuwa na uwezo wa kuweka hoja, umeelewa? Ni kitu gani ambacho kilifanya mpira kutoka saa 10 masaa 3 ende mbele? Kitu gani kama sio hujuma? Walijua kabisa kwamba nabii alishatabiri. Kama ni serikali walisema, serikali anajua kwamba Tanzania kuna nabii. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajua mimi ni nabii.
Lakini
Kama kuna watu ambao waliamua kutumia madaraka mengine ili kuharibu nini ule mchezo, tayari waliona neema ya unabii wangu.
Mchungaji Mashimo, Yanga ilikuwa sahihi kwa maana ilichokifanya. Nataka nifahamu kwanza.
Yanga kuondoka uwanjani, sikiliza, Yanga kuondoka uwanjani ni unabii wangu wa tarehe 7, si nimezungumza kwenye unabii tarehe 7 nilisema wataondoka,
Kwa walikufuatisha.
wamefuata maelekezo ya unabii. Sikiliza, Yanga mara ya kwanza nilisema kwamba watumie sadaka ili washinde. Nilisema kwamba sadaka ili washinde, kama mnakumbuka. Waliotangulia kutuma sadaka ni watu wa Simba. 351,000 ninazo kutoka timu ya Simba. Lakini baadaye timu ya Yanga waliamini Meladhuli, nikapokea sadaka kutoka timu ya Simba. Na sadaka ambazo nimezipata kwenye timu ya Yanga huwezi kuamini Meladhuli, ni zaidi ya shilingi 680,000. Meladhuli. Sasa wanaelewa kama ni wizara ilituma, waseme sababu gani ambayo ilisema kwamba kuondoa saa 11, saa 12 mchezo usichezwe, uchezwe saa 1. Nini? Kipi ambacho kiona pale?
Kwa hiyo nadhani labda ilikuwa ni
Hiyo ni hujuma, na mimi nilisema tu hiyo ni hujuma. Kama ni wizara ya mchezo imetoa maelekezo hayo, basi ndani yake kuna hujuma zilifanyika.
nini kifanyike sasa?
Cha kufanya ni hivi, ashukuriwe Mungu, TFF walikubali, ndio maana wameomba msamaha, na ndio maana hata mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba waliunga mkono maamuzi ya Yanga ya kuondoka pale. Mimi ni nabii. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajua kama kuna wapenzi wa timu ya Simba kwenye serikali hii, waliona unabii wangu wakaogopa.
Ndio. Sasa Mchungaji Mashimo, labda tuzani kama Yanga labda na Simba wangekubali kucheza saa 1, tatizo lilikuwa wapi? Kwa sababu muda umebadilishwa, wangetumia muda mmoja
Sikiliza, mimi ni nabii, ndakwenda kwa majira. Mungu alinifunulia ni mechi inayochezwa tarehe ngapi? Tarehe 8 saa 11 jioni, sio mechi ya saa 1.
ambayo nani angeshinda ingecheza saa 11.
Yanga ingeshinda magoli 2 kwa mujibu wa unabii. Kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa unabii. Yaani wanaozungumza watu wamekula tu maharage asubuhi.
Sababu gani ambayo ingefanya labda Yanga washinde kinabii ambavyo
Sababu ni moja. Sikiliza. Sababu kulikuwa ni ilikuwa ni mpango wa Mungu kuwapa tumaini Yanga. Yanga walikuwa wameshafeli. Yanga walikuwa wameshafeli. Yanga walikuwa wameshalegea. Mashabiki wa Yanga walikuwa wameshakufa, wamekata tamaa kabisa. Na Mungu ninayemtumikia mimi, mtu anaposhindwa na ndipo Mungu anapodhihirika. Tuongee tu kweli, Yanga kama wameshaogopa, wamelegea, wakiangalia timu Simba ina mechi sita bado. Lakini sikilizeni, hata mwaka juzi niliwaambia timu ya Simba na Yanga na kwenda Longido. Nikaenda Longido mkoani Arusha ili kuiombea timu ya nini?
ufanyaje Longe?
Timu ya Yanga ishinde. Na tulipokwenda kule na tulifanikiwa. My brother, my brother. Na Watanzania wanitukana mimi ni mwenda wazimu, mimi ni mshenzi, mimi ni muongo. Matusi yao kwangu ni mafuta, hayazuii unabii wangu songa mbele.
Sasa unabii wako.